Serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imekabidhi kampuni ya Osaju Company Limited uwanja wa Gombani kwa ajili ya kufanya matengenezo makubwa atakayokidhi vigezo vya viwango vya michezo kitaifa na kimataifa. Kabidhi hati ya makabidhiano ya uwanja huo, naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Hamisi Abdullah Saidi amemtaka mkandarasi wa kampuni hiyo Usi Salim Pondeza kufanya kazi ya matengenezo hayo kwa kufuata masharti ya mkataba na muda uliopangwa.
Takriban miaka 30 imepita, haukuwahi kufanyiwa matengenezo makubwa, na serikali iliona kuna hoja na haja ya kufanyia matengenezo makubwa uwanja huu ili uweze kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye. Mipango ya serikali ya maendeleo ya kwamba tunahitaji kuimarisha miundombinu ya michezo yenye viwango vya kimataifa ili mashindano ya kimataifa yafanyike hapa, lakini vile vile vijana wetu waweze kushiriki katika mazoezi na mashindano mbalimbali. Kandarasi tujitahidi sana, kile ambacho tumekubaliana tukifanye, fanya kazi kwa muda unaotakiwa. Sisi kwa upande wetu kama wizara tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuwasiliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili waweze kutoa fedha kwa kadri ya kila kazi inapokamilika, waweze kutoa fedha kwa wakati ili na nyinyi muweze kufanya shughuli zenu za wakati.
Naibu huyo amesema serikali imeona kuna haja ya kufanya matengenezo uwanja huo kutokana na mahitaji ya michezo sasa na baadaye, ili ikitokea baadhi ya michezo ya kimataifa iweze kuchezwa katika uwanja huo. Katika makabidhiano hayo, mkandarasi wa kampuni ya Osaju Company Limited Usi Salim Pondeza amesema ako tayari kuifanyia kazi hiyo kwa makubaliano yaliyowekwa, ila akataka kuwepo kwa mashirikiano toka kwa watendaji wa Wizara ya Habari ili matengenezo hayo yaweze kwenda kwa kasi na ufanisi zaidi.
Sisi hii kazi tumeiona iko ndani ya uwezo wetu na kwa uzoefu wetu na kampuni yetu, kwa sababu ya hizi shughuli tumeshazifanya, sio kama hapa ndo tunaanza kujaribu. Kwa hivyo tuna kuhakikishia, lakini tunaihakikishia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwa hili jambo tutalifanya na inshallah tunatarajia kwa muda ambao tumepangiliana. Isipokuwa tu ushirikiano mkubwa mbali ya wewe afisa mdhamini, lakini na watu wako watendaji katika uwanja huu, basi wao wanajaribu kutupa ushirikiano wa karibu ili tuweze kwenda kwa haraka.
Aidha, mshauri wa mradi wa matengenezo wa uwanja wa Gombani kutoka Azam FC Engineer Victor Ndozero amesema matengenezo hayo yatakuwa kumbukumbu na kuleta ubora wa uwanja unaokubalika katika michezo.
Kufanya marekebisho ya kihistoria ambayo yatapata utaratibu, lakini pia standard na uelewa mkubwa kwenye kusimamia marekebisho haya. Mimi ninaamini kupitia nyinyi ambao ndio mnakwenda kufanya hii kazi kwa usimamizi wa wizara, basi naamini tutakwenda kufanya kitu ambacho kitakuwa bora na kitakuwa mfano wa kuigwa kwa watu wengine wote ambao watataka kufanya kitu ambacho tunakwenda.
Afisa mdhamini Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo Mfamau Lali Mfamau amemtaka mkandarasi huyo kuwa karibu na watendaji wa wizara waliopo Pemba ili kuona baadhi ya mahitaji yanapatiwa ufumbuzi hapa Pemba badala ya kwenda kutafuta msaada kisiwani Unguja.
Omba sana tuwe karibu sana ili kuona kwamba tunarahisisha hili jambo linaenda kwa vile ambavyo lilivyokusudiwa. Kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza hivi kwa uzoefu ambao nimeupata huko nyuma. Contractors wanapewa kazi huku Pemba, wafanye kazi huku Pemba, lakini unakuta wanakiuka ofisi yangu ya afisa mdhamini hapa, wanafanya mawasiliano moja kwa moja Unguja, aidha kwa katibu mkuu au na katibu mkuu. Sasa mi bahati nzuri nakuwa sijui kununa, huo ndo uzuri wangu. Hata zikikiuka taratibu kwa lawama. Sasa nikuombe sana contractor, tuwe karibu sana katika kutekeleza hili jambo. Na bahati mbaya au nzuri, kwa maelezo nilopata, hii duration yetu itakuwa ni muda wa miezi 5. Sasa nikuombe sana, ofisi yangu iko wazi muda wote, wakati wowote, usiku mchana, shida raha. Karibu sana ofisini kwangu.
Usiache kulike, comment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari. Kwaheri.